Jina naitwa Zaitun Said, mimi ni mkazi wa Bulapesa na Bulapesa ward ni ile ward yenye imeathirika sana na drug abuse. Kwanza ukiangalia hapa tu chini Marire Car Wash ama inajulikana sana kama Gaza, nowadays watu wanaita Gaza. Most of the people hapa hivi wanajiinject, wanatumia mashindano kujidunga, of which wanatumia wote mashindano moja juu hawajui madhara yake, alafu madhara yake hawajui kwa sababu hawajaelimishwa. Na most of the things yenye inafanya watoto wanajiinclude na madawa za kulevya ni school fees kupanda. Watu wame increase school fees that leads to drop out of the nini, wanafunzi wana drop out of the schools ndo wanajiengage na hizo drugs, alafu hakuna job opportunities. Kama ukiangalia kwa county, it's either you speak the same language with them ndio utapata kazi huko. Na ukiangalia another thing, job opportunity iko hapa hivi airport. We have an airport that tangu 20 around 2015 tumeishi kuambia hiyo airport inafunguliwa inafunguliwa up to date, of which airport haijafunguliwa hadi wa leo. That's a job opportunity because immediately after tumefungua hiyo airport vijana wetu wataweza kuajiriwa huko. Kuna KMC hapa hivi iko side ya LMD, hiyo pia tukifunguliwa hiyo vijana wetu wataweza kuajiriwa hapo na wataenda kazi. Na another thing, kazi pia hapa stadium nilikuwa nasikia ilikuwa inatengenezwa, imekuwa ikitengenezwa. Watu wenye wanakuja kufanya hapa stadium, they are not from Isiolo, they are employing other people outside from Isiolo, of which hiyo pia ni kama wanatunyang'anya kazi. Mtuajiri sisi watu wa Isiolo ndo tuweze kupunguza hii maneno na drug abuse.
My name is Frederick Okinyi. I'm a resident of Isiolo. But aim for me to standing here is for to talk about drug and abuse. Drug and abuse in Isiolo County has been so, so rampant, including the area that I'm residing for. I reside in Isiolo in an area, in a village called Bulapesa. And the reason as to why drug abuse has become rampant onto this county, it is because of poor governance, it is because of poorness into most of the families, and also it is because of such kind of diseases which are incurable, like AIDS and so on. And government, the county government of Isiolo has neglected people who are from the lower background, and these people or the youths from those families have decided to engage in activity like using drug abuse. Yeah, wamepata magonjwa na vitu kama hizo. And the county government have neglected it, and they have decided not to support those youths. So my prayer is that the county government of Isiolo will wake up and to take action on this matter to help the youths, especially on Bulapesa area, because these youths, they are youthful, because the youths of today, they are the leaders of tomorrow. If we neglect them, then the generation of tomorrow will, there will be no generation of tomorrow.
Jina naitwa Galgalo Alkano wako. Mimi mkaji wa Bulapesa na mimi ni imam wa msikiti wa Bulapesa. Drugs hapa hii area saa hii si tuko drugs, wa vijana wameathirika sana. Tunaomba hata upande ya serikali namna ambayo watakuja kushikana na kusaidiana na hii idara ya FOB ili hii wa vijana namna gani watatolewa, wafundishwe namna watakaa kwa dini yao na imani mzuri, watoke ndani ya mambo na mihadarati, ndio namna kesho Bulapesa wa vijana wapate elimu kulingana na hii mambo na kukaa na wanadamu, masomo ya FOB.